Spidi ya mashabiki wapya ambao wanamsupport Zuchu imekuwa ni kubwa sana. Hapa nazungumzia wale mashabiki ambao wanaungana na yeye kwa kusubscribe, kumfollow kwenye platform zake zote, Instagram lakini pia YouTube. Tayari tunafahamu ameshafikisha followers milioni 1 huko Instagram na zaidi. Ila huko YouTube amefanikiwa kufikisha nusu milioni, kwa maana ya kwamba amefikisha subscribers 500,000 na zaidi. Hii ni namba kubwa sana kuipata ndani ya muda ambao tunafahamu ameanza muziki. Hana miezi mingi tangu tumemjua kwenye industry, ingawa YouTube channel yake ilianza tarehe 29 mwezi Januari mwaka 2019, ila hapo katikati alikuwa haweki videos ambazo zimekuwa kubwa kihivyo ama videos zote zile ambazo ziko rasmi. Lakini ameanza kuupload video mwaka huu na sasa hivi tunazungumza channel yake ina subscribers 500,000, nusu milioni, speed ambayo kwa kweli ni kubwa sana. Na hata ukiangalia spidi yake ya utoaji wa kazi imekuwa kubwa vile vile. So hii ina maana kwamba ana uhakika kuleta videos nyingi sana kwenye channel yake ambazo zitafanya watu waendelee kusubscribe na kuongezeka kwa wingi sana, kwa sababu hata video zake umeona the way ambavyo zinafanya vizuri. Tunazungumza sasa hivi wakati ambapo Nobody alomshirikisha Joeboy kutoka Nigeria amefikisha views milioni 1. Achilia mbali ngoma zingine kama Cheche, Litawachoma zimeshafanya vizuri sana kwa kupata namba kubwa ya views. Kwa hiyo kwa spidi hii, na hata kama yeye mwenyewe ataendelea kutoa kazi back to back ama mfululizo kama anavyofanya, basi naamini subscribers watakuja wengi, wataongezeka sana ndani ya muda mfupi. Pengine kabla hata hajamaliza mwaka anaweza kawa ameshafikisha milioni. Hapa nazungumzia umri wake kwenye muziki, yani kabla hata hajafikisha mwaka mmoja kwenye muziki, maybe anaweza kawa amefikisha subscribers milioni 1. Kwa sababu unaangalia tu hana muda mrefu sana kwenye muziki na tayari ameshafikisha nusu milioni subscribers. So hii ni spidi kubwa sana na inaonekana kwamba mashabiki wanampenda na ndio maana wanamfuatilia na wamekuwa wana show love kiasi kikubwa sana. Nilikuwa naangalia pia total views, kwa maana ya jumla ya views ambazo amepata tangu ameanza kuupload video zake kwenye YouTube channel yake, ameshafikisha milioni 55 mpaka sasa hivi, jambo ambalo sio rahisi. Kuna wengi ambao pengine wameanza muda mrefu ila hawajaweza kupata hii love ambayo yeye anaipata. So nadhani ni kitu ambacho anatakiwa ajivunie sana, kupata bahati ya kukubalika ama kupokelewa na mashabiki kwa kiasi kikubwa kama hiki. Lakini unaelewa hii yote ni uwekezaji pia wa lebo yake mwenyewe ambavyo anajituma kufanya kazi kali na afanye mashabiki zake wapoe. Amekuwa anawapa hizo ngoma back to back. Ametoa EP, ingekuwa ni mtu mwingine angeamua kurelax pengine hata mwaka ama miezi kadhaa ikatike, lakini unaona kwamba hajatulia. EP imetoka, amekuja tena na ngoma zingine. Litawachoma ilianza na Cheche, hazina muda mrefu bado zinafanya vizuri. Tayari ameshaleta ngoma nyingine Nobody ambayo amemshirikisha Joeboy kutoka nchini Nigeria. So haya yote ni mambo ambayo hayaji tu hivi hivi, ni jitihada vile vile ama juhudi za ufanyaji kazi. Hongera sana kwake Zuchu kwa kuweza kupata namba hii kubwa kabisa ya subscribers ndani ya muda mfupi. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.